Na mkabili Magufuli nilikuwa na miaka 52. Mwaka ujao nitakuwa na miaka 57. Kwa hiyo haiwezi ikawa nina nguvu zile zile za miaka 52 na miaka 57, haziwezi kawa zile zile. Lakini nguvu ya hoja na msimamo wa kisiasa na uaminifu kwa Watanzania bado uko pale.
Kwa hiyo nia yako ya kugombea 2025 ipo pale pale.
Iko pale pale, iko pale pale. Nitaitikia wito wa Watanzania, nitaitikia wito wa chama changu.
Pamoja na mambo mengine, moja ya jambo ambalo linazungumzwa kwamba lazima kama chama muwe na msimamo uliokuwa pamoja, na hivi sasa nyinyi chama bado mna mchakato wa uchaguzi, ngazi ya chini imemaliza na inasubiriwa ngazi ya kitaifa, ambako kunaonekana ya kwamba kuna mvutano mkubwa baina yako wewe na mwenyekiti wako Freeman Mbowe. Kwa namna gani mnaweza mkaseto kupita kwenye kipindi hicho ambacho kitawafanya muwe wamoja kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, wakati ndani mambo bado hayajakaa sawa?
Kwanza nafikiri hebu hili tulimalize kama linaweza kumalizwa, la mvutano wangu na mwenyekiti wangu. Mimi nimetangaza mara 100 au na ushee kwamba mimi sigombei wenyekiti wa chama. Nimesema hiyo mara nyingi sana. Huo mvutano uko wapi? Ni wa kutengenezwa tu na vyombo vya habari na wauliza maswali kama wewe. Hakuna mvutano. Kuna mwaka wa uchaguzi, kama kawaida ya uchaguzi, mwaka wa uchaguzi unakuwa na kelele nyingi. Usipokuwa na kelele nyingi, huo sio mwaka wa uchaguzi. Kama utaratibu wa uchaguzi hauleti kelele za kiuchaguzi, hicho ni chama mfu. Na chama chetu kinaishi. Na kwa hiyo kwenye masuala ya kelele za uchaguzi, za mwaka wa uchaguzi, lazima ziwepo. Lakini kusema kwamba mvutano ni maneno ya bure tu.
Swali la mwisho, Mheshimiwa Lissu.
Ndio.
Rais Samia recently amefanya mabadiliko kwenye baraza la mawaziri ambao yamewashitua watu wengi baada ya kuona vijana waliokuwa machachari ndani ya CCM.